Mtazamaji wa Morning Trumpet na karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni leo siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2015. Kama kawaida tumewaandalia magazeti matatu ya michezo kwa siku ya leo na mengine ikiwa ni magazeti ya habari nzito nzito ambayo yatakuwa ni magazeti manne. Kwa sasa tunaanza na habari za michezo kutoka kwenye magazeti ya michezo, ambapo mbele yangu hapa naye Mwanaspoti. Habari kuu hapa ni international, na habari picha ni kama inavyoonyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia ushindi wao wa kishindo waliopata hapo jana baada ya kuwasambaratisha Platinum ya Zimbabwe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza wa Mwanaspoti ni Okwi aanzisha operation maalum Msimbazi, na United akili nyingi inachapa tu. Tunakwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti na habari kuu hapa ni international. Huu ni ushindi wa mabao 5-1 iliyopata Yanga dhidi ya Platinum ya Zimbabwe kwenye mechi ya kombe la shirikisho umegeuka kuwa nongwa kwa Simba. Okwi aanzisha operation maalum Msimbazi. Ni kocha wa Simba Msabia Goran Kopunovic na kipa wake Ivo Mapunda wamempigia saluti striker wao Emmanuel Okwi, raia ya Uganda, ambaye ndani ya dakika 180 za michezo miwili iliyocheza amekuwa akifunga mabao ya staili moja kwa umbali wa zaidi ya mita 30 pembezoni mwa uwanja. Simba Yanga zaingia kanisani. Hii ni kama filamu vile. Simba na Yanga jana Jumapili ziligeuza kanisa kuwa uwanja wa ushabiki wa soka na kucheza mechi ya hisani kuchangia ujenzi wa kanisa, kama ilivyokuwa katika mechi zao za hivi karibuni pale uwanja wa Taifa. Mnyama akaunguruma tena na kuibuka kidedea. Prisons yaona mwezi. Ni kwamba Prisons ya Mbeya imetumia siku 175 za ligi kuu bara kupata ushindi wa kwanza tangu Septemba 20 mwaka jana ilipofunga Ruvu Shooting ya Pwani kwa mabao 2-0. Mgosi awakosha Simba na Nyanda aipa Yanga ubingwa wa bara msimu huu. Striker Azam FC amuonya Shaman, na katika dakika 90 kocha akomaa na Cheche na Kavumbagu. Ni kocha mkuu wa Azam FC George Nsimbe Best amesema hatarajii kubadilisha combination ya washambuliaji wake mwa Ivory Coast Kipre Cheche, Mrundi Didier Kavumbagu na Brian Majwega raia wa Uganda kwenye kikosi chake kwa sasa, zaidi ya kuifanyia maboresho. Akina Wanyama waitibulia Chelsea. Ni habari ambayo tayari tumeshaweza kuipata kuhusu sare ya 1-1 iliyotokea hapo jana kati ya Chelsea na Southampton. Na habari picha inayotawala katika ukurasa wa pili na watatu ni familia ya kocha wa Simba Goran Kopunovic ikishangilia ushindi wa bao 1-0 ambao timu hiyo ilipata juzi Jumamosi dhidi ya Mtibwa katika mechi ya ligi kuu bara iliyofanyika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu hapa ni United akili nyingi, na pia kuna ratiba inaonyesha Premier League inavyoendelea huko nchini Uingereza ambapo Chelsea bado wanaongoza wakiwa na pointi 64, Man City ikiwafuata wakiwa na point 58. Ni kwamba Chelsea wana mchezo mmoja wa ziada ambao itaweza kuwasaidia kupata pointi nyingi zaidi. Na achana na Mwanaspoti, na hapa nalo gazeti la Championi ambapo habari kuu ni kudadadeki. Yanga hii ni ya kimataifa, yawapiga wa Zimbabwe 5, yafikisha dakika 540 bila kupoteza nyumbani kimataifa. Tambwe Mrisho Ngasa waongoza ufungaji CAF.
Na habari nyingine ni kwamba Okwi awagawa viongozi TFF, Man U yaua, Chelsea yatulizwa, na Ngasa apiga bao mbili agoma kushangilia. Kopunovic sasa na wota ubingwa. Na kwenda katika kurasa za ndani ambapo habari kuu hapa ni Kopunovic sema sasa anauota ubingwa. Ni kwamba kocha mkuu wa Simba Goran Kopunovic ameibuka na kutamba kuwa sasa kikosi chake kimeingia kwenye vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Okwi abadilisha majukumu Simba. Samahani, Okwi abadilishiwa majukumu Simba. Ni kwamba baada ya kiungo mshambuliaji wa Simba Mganda Emmanuel Okwi kuonyesha kiwango cha juu kwa kufunga mabao muhimu kwenye mechi mbili mfululizo za timu hiyo, hatimaye kocha wa Simba Msabia Goran Kopunovic ametangaza rasmi kuwa mchezaji huyo sasa atakuwa namba 9 wa kudumu kwenye kikosi chake na si vinginevyo. TFF yapigwa stop kuingilia bodi ya ligi. Ni shirikisho la soka Tanzania TFF limeombwa kuacha mara moja kuingilia kazi za bodi ya ligi na kuzitaka pande zote mbili kufanya kazi kwa kufuata weledi. Rai hiyo ilitolewa jana na wajumbe 250 kwenye mkutano mkuu wa TFF uliofanyika katika hoteli ya Morogoro mkoani Morogoro kwa siku mbili. Hivi karibuni kumekuwa na mkanganyiko wa TFF kutajwa kuingilia kazi ya bodi ya ligi ikiwemo kupanga ratiba. Wakizungumza kwenye kilele cha mkutano huo, wajumbe walisema mambo yameonekana kutoenda sawa kwenye bodi ya ligi na hivyo imetokana na mwingiliano wa kikazi na TFF. Katika ukurasa wa tatu, habari kuu ni kudadadeki. Nani kama Yanga hapa anayeng'aa kimataifa? Naamini wengi wanasema hakuna. Ndio, kwa sasa hakuna, kwa kuwa wameonyesha kuwa wanaweza kufuta machungu ya Watanzania. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kigogo Mtibwa kufikishwa mahakamani. Ni kiongozi mmoja wa Mtibwa Sugar anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa kosa la udhalilishaji, ikiwa ni pamoja na kumtishia maisha mwamuzi wa soka. Ajib nusura avuruge mkutano mkuu TFF. Lile sakata lililojitokeza hivi karibuni la shirikisho la soka Tanzania kumruhusu mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kuitumikia klabu hiyo huku akiwa na kadi tatu za njano, nusra lizue balaa katika mkutano mkuu wa shirikisho hilo mjini Morogoro.